Leo tunapindua meza, tuna mgeni, ugeni mzito wa heshima. Lakini kabla mgeni wetu hajajitambulisha, tumuulize tu. Karibu mama.
Asante.
Mimi nataka kumuuliza mama mheshimiwa, wewe Jumapili utavaa rangi gani?
Kwa kweli mimi nitavaa rangi ya Taifa Stars.
Basi na mimi nitavaa Taifa Stars. Mama akasema atavaa Taifa Stars. Msikilizaji, tuko na mkuu wa wilaya ya halmashauri ya wilaya ya Kigoma, Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe ndiye ambaye tuko naye asubuhi ya leo. Nambari ni 0768 150 190. Ndio kwanza mpya amefika, na sisi ni heshima kubwa kuwa naye katika kipindi cha Good Morning Kigoma.
Kabisa kabisa. Mama mama.
Na tuna mambo mengi sana tunatamani tuyaangazie asubuhi ya leo. Filbert, tunaanzia wapi? Tunaanzia jambo letu la Jumapili, tunaanzia yale mengine.
Kwanza mimi nafikiri angeanza kuwasalimia kwanza Watanzania kwa unajua sasa Watanzania kwa sababu sasa hivi tuna watu kutoka pande zote katika Tanzania.
Watu wa Tanzania, wa Kigoma wasikie.
Alafu pia akatueleza kwa siku chache hizi ambazo amekaa Kigoma anaonaje mazingira.
Na hali ya hewa. Atuambie, maana sasa hivi bwana tuko kimanyofu manyofu. Karibu sana.
Asante. Kama ulivyokwisha kunitambulisha kwa majina, naitwa Esther Alexander Mahawe, ndiyo mkuu wa wilaya ya Kigoma. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuamka asubuhi ya leo na kukutana mahali hapa, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wangu Samia Suluhu Hassan ambaye ameona ninafaa na ninatosha kuja kumwakilisha kama mkuu wa wilaya katika wilaya yetu hii ya Kigoma. Kwa hiyo ninamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Lakini niseme tu tangu nimefika Kigoma tarehe 22 nilipokuapishwa, leo nina mwezi kamili, tuseme siku 31.
Tano tena, kama sio matano tena.
Na kwa kweli niseme tu Kigoma nilipokelewa vizuri sana. Kigoma ni watu wa Kigoma ni watu wakarimu sana, lakini hali ya Kigoma ya hewa ni nzuri sana. Mimi nimetokea ukanda wa kaskazini ambako baridi ni kali kweli, lakini hapa unalala na shuka moja, si joto sana, si baridi sana. Yani hali ya hewa ya Kigoma nimeipenda mno. Hali ya hewa ya Kigoma ni nzuri sana. Kwa hiyo niseme tu hata wageni wetu wanaokuja huku Kigoma wasihangaike kubeba masweta mazito sana na mablanketi. Yani hali ya Kigoma ni ya wastani, si baridi, si joto kali, ni hali ya hewa nzuri sana.
Sasa tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini Filbert, hayo mengine yawezekana tu siku nyingine au hapo mwishoni baadaye, lakini kuna ugeni mkubwa ambao unakuja tayari, sio unakuja tayari, umeshafika, timu zimeshafika na Kigoma. Yani Kigoma nikijaribu kufikiria imefika Kigoma, mara nyingi ni moja ya mikoa ambayo watu wanaiona iko chini sana. Hii kwako kama mkuu wa kwanza, wale ndio ambayo umewapokea hawa wageni, hii kwako kama mkuu wa wilaya inamaanisha nini kwako, lakini pia kwa wananchi wako waone nini ambacho wewe unatamani wakione?
Yeah, mimi kwanza kabisa ni shukuru TFF. Nishukuru TFF kwa kuona kwamba hata sisi Kigoma tunatosha kuwa hosti hawa watani wa jadi Simba na Yanga. Ni upendeleo mkubwa, niseme ni upendeleo mkubwa. Ninapenda msemo, ni ugeuze ule msemo wa Kigoma mwisho wa reli. Mimi nataka kusema Kigoma mwanzo wa reli, kwamba reli inaanzia hapa ndio iende Dar es Salaam. Maana ukimwambia mtu mwisho wa reli unamkatisha tamaa hata ya kuja kwetu Kigoma. Mimi nimekuja na nilitokea kaskazini, lakini vile nilivyokuwa naisikia Kigoma kabla sijaja ni tofauti na jinsi ambavyo ninaiona Kigoma. Kwanza ni mkoa wenye fursa nyingi sana za kibiashara, kwa sababu mkoa wetu uko pembezoni na uko mpakani mwa, tunapakana na Kongo na Burundi. Kwa fursa ziko nyingi sana, lakini kwa ujio huu wa Simba na Yanga, mimi niseme ni bahati kubwa mno kwetu, ni fursa kubwa. Kwa hiyo nimekuja leo kwenu hapa asubuhi hii kuwahimiza wafanyabiashara wote wa Kigoma, watu wa mahoteli, mama ntilie, watu wa vitenge, biashara zingine, samaki, dagaa. Huu ndio wakati wa kufanya biashara. Fursa wanasema ni kama maji ya mto, ule mkondo ukishapita hautaugusa tena. Kwa Naomba sana Wanakigoma waitumie hii fursa vizuri sana, kwa sababu mpaka tupate tena kitu cha namna hiyo katika mkoa wetu sio leo. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwahimiza Wanakigoma, hii ni fursa kubwa kwetu, ni nafasi kubwa ya sisi kufanya biashara makini. Watu hawatalala, watu watakesha, timu zote hizi kila mtu atakuwa anashangilia kivyake. Unaona, kwa hiyo nina hakika kwamba kwa kutokulala kwao, kwa kukesha kwao, biashara nyingi sana zitafanyika. Kikubwa tu ni waombe sana wazazi, akina mama hususani, wachunge sana watoto. Wachunge sana watoto wadogo ambao hawapaswi kwenda uwanjani. Nashauri watoto waangalie huu mpira nyumbani. Lakini pia kama haitoshi, kama mkuu wa wilaya nimeshiriki kwenye kikao cha maandalizi ya mapokezi haya. Tumeomba kwamba tiketi ziwe zimekwisha kuuzwa nje ya uwanja, na tangu juzi tayari tiketi zimeanza kuuzwa maeneo mbalimbali ya mji wetu. Pale hakutakuwa na uuzaji wa tiketi ili kuondoa msongamano usio wa lazima. Lakini pia mtu ambaye hauna tiketi ni vizuri ukabaki nyumbani ukaangalia vizuri mpira kwenye maeneo ambako television zimewekwa ili kuondoa msongamano nje ya uwanja ambao hauna tija, kwa sababu utazunguka tu uwanja pale na mpira hautaweza kuona. Lakini pia tuna hili janga la corona. Ninaendelea kama mkuu wa wilaya kutoa tahadhari kwamba at least pale uwanjani ukija njoo na shilingi 500 ikiwa huna barakoa yako. Watu hawa wa MSD watakuwa wanauza barakoa kwa shilingi 500, lakini pia kutakuwa na vitakasa mikono, tutakuwa na maji kila geti. Kwa hiyo ninaomba kila atakayefika eneo la uwanja anawe mikono yake na aweze kutakasa mikono yake tu vizuri, uvae barakoa yako vizuri tu, na then baada ya hapo mambo mengine yataendelea. Ninajua kwamba kila mtu anafahamu habari za janga hili, lakini kikubwa ni kuchukua tu tahadhari. Nawa mikono, vaa barakoa yako, njoo shangilia mpira, hamna neno, wala hakuna tatizo kabisa. Lakini kubwa tu ni tahadhari binafsi. Ni tahadhari binafsi, maana mpira huu ama mchezo huu unaleta watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akachukua tahadhari binafsi. Hili ndilo ninalotaka kulisisitiza kwa watu wetu wa Kigoma, ili tusije tukabaki kwenye matatizo baada ya furaha ya mechi. Tunatamani kuendelea kufurahi. Kwa hiyo kubwa nililojia ni hili la kuwahakikishia watu wa Kigoma usalama upo wa kutosha kabisa. Kwa hiyo wageni wetu wanaokuja wawe na amani. Jeshi letu pia limejipanga kwa masuala mazima ya ulinzi. Kwa hiyo usalama upo, yaani watu wasiwe na wasiwasi kwamba itakuwaje na nini. Usalama upo, mkoa umejipanga, wilaya imejipanga. Kwa hiyo naomba watu wawe na amani
Usalama upo.
wa kutosha.
Juzi ulikuwa na wasiwasi itakuwaje, watu ni wengi, umesikia?
Nilikuwa na wasiwasi ingawa natamani aweke sawa zaidi kwamba kama wenyeviti wa ulinzi na usalama katika wilaya zetu za mkoa wa Kigoma wanazungumza lugha gani sasa, kwa maana kwamba inawezekana Kigoma tusiwe mpakani sana au tukafanikiwa kuzuia ule upenyo wa uhalifu, lakini kuna wilaya zingine ambao wanaweza asichukulie kama wao ni swala linalowahusu moja kwa moja, wakachukua ni swala ambalo haliwahusu moja kwa moja.
Kwenye hili swala zima la kupokea ugeni huu sio wa Kigoma mjini peke yake. Wenyeviti wenzangu wa usalama wamejipanga vilivyo, kwa sababu tutapokea wageni kutoka nchi za jirani pia. Huko nako kuna mashabiki wa Yanga na Simba kutoka Burundi, Kongo. Kwa hiyo nako huko kuna viongozi wenzangu ambao nao wamejipanga kuhakikisha kwamba usalama unatazamwa kwa hali ya juu zaidi katika mipaka yetu. Na niwaambie tu kwamba wakuu wetu wa wilaya au wenyeviti wa ulinzi na usalama maeneo yote hayo mengine ni wanajeshi. Nadhani raia ni mimi tu na mwenzangu wa Uvinza. Kwa hiyo usalama unaweza kufikiria utakuwa uko vizuri kwa kiwango gani. Ni watu wazoefu wa kulinda mipaka yetu.
Basi mimi nafikiri kwa mantiki hiyo labda utakuwa ni mwanajeshi, kwa sababu kama wengine wote ni wanajeshi, kwa nini wewe bwana? Basi sisi tuna ujasiri wa kutosha kuamini hivyo. Yes, okay. Lakini sasa na kwa hapa mjini, labda hasa kwa sababu timu zote zipo hapa, tunajua purukushani zitakuwa nyingi, ingia toka na nini, lakini pia tunapata watu ambao watakuwa wametoka katika miji mikubwa yenye utamaduni tofauti tofauti. Kuna namna ambavyo labda kama ulinzi na usalama mmeweka utaratibu sasa kwamba katika hili labda kuna watu wataenda katika sehemu za starehe, kuna watu watahitaji kwenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale usiku, wengine mpaka na kesha.
Yes, kama nilivyotangulia kusema tayari tumekwisha kujipanga kama mkoa. Kamati ya ulinzi, kamati ya usalama mkoa na kamati ya usalama wilaya zote zitafanya kazi kwa kushirikiana. Lakini pia kutakuwa na maeneo yatakayokuwa yametengwa, sio kila mahali pana mkesha, kama ni baa zile maeneo ya starehe, sio, kuna maeneo ambayo yatakuwa yamekuwa identified kwamba hapa ndipo mahali ambapo kutakuwa na mkesha labda na pale na pale, sio mji mzima. Kuna maeneo ili yawe manageable. Yani at least kuwe na yani yaweze kutazamwa kwa ukaribu zaidi yale maeneo yenye mikesha. Kwa hiyo tumejipanga, yani kila kitu kiko vizuri. Ndio.
Mzungu mmoja alikuwa anasema tuko under control.
Exactly.
Vizuri sana.
Ndio.
Na tahadhari ya COVID kwa maeneo mengine nje ya uwanjani.
Niseme tu tuna maeneo yetu ya biashara, tuna mashuleni, mahospitalini, lakini masokoni. Ninaomba kama kiongozi, ninaomba sana kila mtu aweke ndoo ya maji tiririka na sabuni, ili kabla mtu hajaingia dukani, ikiwezekana anawe kabisa. Kabla hujaingia hospitali unawe kabisa. Mimi ukija pale ofisini kwangu uingie una barakoa wala hujanawa maji. Unaona bwana. Kwa hiyo naomba kila taasisi, makanisani, na ikiwezekana kuanzia sasa pia tufupishe muda wa ibada. Kama ibada ilikuwa inachukua masaa 4 ibada moja, watu wakae at least kwa distance kidogo, lakini pia na muda wa ibada upunguzwe. Maana kikubwa najua tunakumbushana tu habari za kwenda mbinguni, na everybody knows kwamba ili uende mbinguni unatakiwa kufanya nini. Ni tunakumbushana, ndio maana kila Ijumaa, kila Jumamosi, kila Jumapili tunakwenda ibadani. Kwa hiyo tupunguze ule muda wa ibada, lakini tutumie vitakasa mikono, tuvae barakoa ili tuwe salama.
Nilikuwa naulizia pale mali yako hiyo ambayo umeanzisha pale kama fursa.
Kuna jambo moja mheshimiwa amelizungumzia katika suala zima la watu kuiona nafasi ya kujiendeleza. Watu wengi wamekuwa na dharau. Juzi nilisema hivi, unaweza ukafanya kitu siku moja kikabadilisha maisha yako milele yote na usiamini, hasa wafanyabiashara wa chini. Umezungumza pale mama ntilie, yani watu wakiangalia nafasi iliyopo katika ugeni huu wanafikiria hoteli zile 2 stars, 3 stars, lakini wao wanapika chakula, wao wanatembeza samaki mtaani, hawajioni katika hizo nafasi kwamba huu ugeni unaweza ukawa nafasi kwao ya kutoka na kwenda hatua nyingine ya kibiashara.
Hoteli kubwa kubwa hizo.